Kabla hatujaanza na shughuli yetu iliyotuleta leo, na taarifa muhimu sana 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 kutoka uongozi wa juu wa klabu, na kwa heshima na taadhima, kwa kuwa taarifa hiyo inatuhusu sisi sote ambao tuko hapa, maana ya viongozi mbalimbali wa matawi, kwa heshima kubwa na ukubwa wa taarifa hiyo, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa rais wa klabu. Na wakati niko natambulisha wazee hapa wakiongozwa na mzee Kijana, mimi namuita mzee Kijana bwana Shabani Yuda ni mzee Kijana, na kwa kuwa ndio kiongozi wetu wa matawi Dar es Salaam hapa, basi kwa heshima nimpe yeye nafasi hii aitoe hiyo taarifa. Tukimaliza ile taarifa na tukio hilo, tutaingia rasmi kwenye nondo zetu zilizotuleta hapa leo. Karibu.
Yanga oye! Yanga oye! Mheshimiwa Mkurugenzi wa Matawi na Wanachama, Mheshimiwa Mkuu wa Idara ya Habari na Mawasiliano ya Young Africans, ndugu zetu wa NMB, viongozi wa matawi, na wasalimu kwa jina la Young Africans. Awali ya yote nipende kuwashukuru viongozi wa klabu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said. Kama tunavyoelewa, uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza Jumatatu kutakuwa na filamu maalum ambayo itaelezea mafanikio ya klabu yetu kwa msimu huu uliomalizika. Ni filamu ambayo itakuwa imebeba matukio yote, mafanikio yote ya Young Africans tuliyopitia kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa heshima kubwa ya kuwathamini viongozi wa matawi na kwa mapenzi makubwa ya uongozi wetu chini ya injinia kwa viongozi wa matawi, Rais ameagiza ama ametoa agizo lake. Viongozi wa matawi wote mliohudhuria leo mnaalikwa kwenye shughuli hiyo ya Jumatatu, na ni heshima kubwa sana kwetu kama viongozi wa matawi, lakini pia ni heshima ambayo Mheshimiwa Rais anatuheshimisha sisi. Tukumbuke kwamba wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, Rais alieleza kwamba nategemea busara za viongozi wa matawi, nategemea busara za wazee wa klabu, lakini nategemea busara za wanachama wa Yanga ili niongoze Yanga. Tunaona anaenda kwa njia ile ile aliyoahidi, na leo viongozi wa matawi wote mliohudhuria hapa mtapata kadi maalum ya mwaliko kwenda kwenye shughuli hiyo ya Jumatatu. Kama tulivyosema, ni heshima kubwa kwetu. Tumepitia mambo mengi ndani ya klabu, lakini hatujawahi kupata mwaliko kama huu. Ni tukio kubwa na la kihistoria ndani ya klabu yetu, na kwa kuanzia viongozi wa matawi tumethaminiwa na tumepewa heshima hiyo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kama hiyo, tutaomba viongozi wa matawi hapo hapo mlipokaa, tutaanza kuzigawa kadi hapa hapa sasa hivi kabla ya kuanza kikao. Lakini mnatakiwa mkae hapo mlipo, kadi itakupitia hapo ulipo kwenye kiti chako. Bahati mbaya kwamba kadi zinaweza zisitoshe hapa tulipo, lakini kadi zipo zinakuja. Wale ambao mtashindwa kupata sasa hivi kwa hizi hapa, bado mtapata kadi kabla mjaondoka hapa. Wote mliohudhuria mtapata, kila mtapata kadi yake ya mwaliko Jumatatu. Niwashukuru sana mkurugenzi wa matawi, kwa niaba ya viongozi wa matawi tunaomba mtupelekee salamu za shukrani kwa rais, mtupelekee salamu za shukrani kwa rais na kamati yake ya utendaji. Tunawaambia tumepokea mwaliko huu kwa heshima kubwa, tunaamini wametuthamini, wametuheshimu, na sisi tuendelee kuwaheshimu na kuwathamini viongozi wetu. Asante sana. Kaisi na vijana wako, pitisheni kadi kwa mtu, kila mtu apewe kadi, mradi ni kiongozi wa tawi amehudhuria leo apewe kadi yake, nyingine zinakuja, ili tuendelee na kikao chetu. Tutulie, tupewe kwanza kadi, alafu tuanze kikao.
Asiwape waandishi.
Viongozi, haja ya kupiga makelele, hizi kadi zipo kwa ajili yenu. Kwanza kiongozi wangu hapa kuna jambo amelisahau, lakini hajalisahau kwa sababu maelekezo hayo yalitufikia sisi viongozi wa juu. Rais wa klabu aliagiza kwamba kipaumbele cha, akasema hata nyie viongozi mkikosa msije, yani kwa maana sisi, lakini watu wote ambao wamefika hapa waweze kupata kadi. Kwa hiyo kila mmoja atapata, na kwa heshima, huna haja ya kunyanyuka, subiria hapo hapo, itakufikia hapo ulipo. Wewe sasa unatakiwa ujiandae tu siku ya Jumatatu pale katika uwanja wa Cinemax, ukumbi wa Cinemax ambao uko katika maeneo ya Dafi Market kuanzia saa 2 usiku, basi uhudhurie. Lakini kwa kipekee pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 wenzetu wa benki ya NMB. Kwa na nyinyi ni sehemu ya mafanikio haya. Sasa tunaenda kuikamilisha historia kwa sisi wote kwa pamoja, wanayanga wote kuifahamu, na huwezi kuifahamu bila kuiangalia, si ndio? Kwa sisi viongozi tuliofika hapa, tukitoka hapa na baada ya siku ya Jumatatu tuibebe hii ajenda kwa wanachama wetu kwamba kila mmoja ahakikishe ameitazama. Shilingi 2500. Mimi naamini kabisa, naamini walio wengi katika sisi wanayanga tuna uwezo wa kupata shilingi 2500 na kwenda kuiangalia documentary hii. Masharti ndio kama hayo kwamba uende uka download Azam Max, na baadaye tunao wenzetu hapa watatufahamisha utaratibu ule wa namna gani tunaweza tukafika katika Azam Max. Lakini pia afisa habari alinidokeza kwamba wanaandaa utaratibu rahisi kwa kupitia pia ile mitandao yetu, platform zetu zile, basi kwa kuna link maalum ambayo kwa shortcut unaweza ukapita pale ukatokea Azam Max ukafanya usajili wako ukaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni maneno ya shukrani, kwa sababu asiyeshukuru kwa binadamu hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu, na hayo ndio mafundisho yanatuambia. Kwa hiyo nimeona ni vizuri tukawashukuru wenzetu wa NMB, lakini pia na wenzetu wa Azam Max. Lakini siri nyingine ya mwisho kwa idea hii ni siri niwaibie. Siri nyingine, jamaa wamejipanga, NMB wamejipanga, wamesema sasa nyie Yanga mshindwe wenyewe. Si mnaelewa naposema wamejipanga? Wamechukua kidume pembeni yangu hapo. Wote tunamfahamu Bumbuli na shughuli zake. Maanake inasemekana tukipimwa DNA za Yanga kwamba nani Yanga sana, ukimtoa mzee Msumi, mzee Mutisha mjanja mjanja huyo mzee Mutisha, lakini mzee Msumi katika hiyo list ya wazee wazee hiyo Bumbuli naye yumo, ingawa yeye sio mzee. Kwa hiyo tuko katika mikono salama jamani, na hili jambo sio la maskhara. Tumekusudia, tumedhamiria, sio kwa maneno tu kwamba sisi ni klabu kubwa, lakini kwa vitendo. Tumejiwekea azma kubwa. Ikifika mwisho wa mwaka huu tumekosa, tumekosa, tumekosa. Kwa sababu hawa wazee wangu, mzee Msumi anakumbuka wakati tunadai katiba tulikuwa tunasema lazima tupate wanachama milioni 1 watakaosajiliwa. Tupate wanachama milioni 1. Safari tumeianza, lakini mwaka huu tunakuja na mikakati thabiti madhubuti sana kuhakikisha kwamba tunafika kwenye nini, kwenye hiyo safari. Kwa hiyo unapoona timu wanasajili maveterani, unajua veterani anaita uzoefu, anaita vitu ambavyo vijana bado hawajavijua vizuri. Kwa hiyo ni veterani kijana, hajazeeka lakini mambo yake si madogo. Kwa baada ya kusema hayo, niseme ni kama kikao kimeanza, tutamrudishia afisa habari hapa, atatufungulia njia namna gani tutakwenda, na yeye ana maneno yake, then sasa tutaanza kuambiana yale ambayo tumekusudia.
Amezururishwa Mbagala kwenda kugawa tiketi yangu, akabidhiwa tiketi karibia 1000.
Kazurura Mbagala vipi?
Ukimkuta mtu ana nguo nyekundu mpe. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia viongozi, huyu kijana amemtoa Yanga na afya yake.
Kabisa.
Hizi za mtaani mnazompa Wasiwasi wetu sije ikamaliza miezi mitatu Buguli akawa kama mimi mwili ushapungua. Asante sana NMB. NMB umetufanyia kitu kikubwa sana kwenye klabu yetu, kuja kuelewa maana ya documentary na kukubali kuidhamini ifanyike, wanachama wa Tanzania waweze kuiona, ni jambo kubwa kwelikweli ambalo benki ya NMB imelifanya kwa klabu yetu. Haji mwanzo aliomba tuwapigie makofi na mimi nafanya hivyo hivyo, tuwapigie tena makofi makofi ya NMB.
Halo? Namna. Salama. Saa 6:30 ndio.
Kwa sababu ya ufinyu wa muda na ndugu zetu wanahabari wako na majukumu mengi ya kufanya siku ya leo, nimuomba mwenyekiti wangu hapa tupumzike angalau kwa dakika 15 kwenye kikao chetu, tuwape nafasi waandishi yapo ambayo wanataka kuwahoji wanachama ambao mmehudhuria hapa, hususan kuhusu mwaliko huu ambao rais wa klabu ya Young Africans amewapatia.
Njoo hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga. Njoo kwenye saa 6:30.
Kwa tuwape fursa hii wawafanyie mahojiano wale ambao wanatamani kuzungumza, alafu baada ya 15 tutarudi sasa hapa ndani kuendelea na kikao chetu kama tulivyokuwa tumekipanga. Asante. Kwa ndugu zangu waandishi, mnaweza kuendelea.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.